Ilikuwa ni mwanzo wa kujibiwa kwa maombi ya Kornelio. Muujiza wa kwanza katika maisha ni ile neema ya wokovu, kwa sababu neema ya wokovu ndiyo inaitwa turnaround, ni mgeuko wa kila kitu, ni mlango unaofungia laana nje na ni mlango unaofungulia baraka mbele. Wokovu, unapoingia kwenye wokovu, ndio maana Mungu alimwelekeza Kornelio jambo la kwanza, ili kwamba afae kwenye baraka za Mungu, afae kwenye neema ya Mungu, alipeleka wokovu kabla hajajibu maombi ambayo Kornelio alikuwa anaomba, sijui alikuwa anaombea nini, alikuwa anaombea jambo la kwanza, Mungu alimwingiza kwenye mlango wa wokovu, na mlango wa wokovu na kwenye wokovu, wokovu is just a door. Wokovu ni mlango ambao nje unafungia laana, unafungia yote mabaya, mashutumu yote uliopewa, mabaya yote na maasi na kushindwa na kuonewa na adui, unafungwa na mlango fulani wa wokovu, unasimama kama ukuta, unakutenga na ya mabaya na kisha na kuingiza kwenye series ya mema ya Mungu. Hapo ndipo unaposema, Biblia inaposema unautafuta ufalme wa Mungu kwanza pamoja na haki yake, ndipo na mambo mengine unafanya nini? Na mambo mengine unazidishiwa. Baraka zinazidishwa mahali hapo, uzima unazidishwa mahali hapo, uponyaji unazidishwa mahali hapo, heshima inadhihirika mahali hapo, kufunguliwa kunadhihirika mahali hapo, kwa sababu tayari umeingia kwenye wokovu ambao unasimama kama ukuta unaotenga mema na mabaya. Ndio maana Biblia inasema msalabani pale palikuwa ni asili ya mema, mabaya yalikoma msalabani, maisha mema yakaanza. Mungu akuingiza kwenye msimu wa mema kwa jina la Yesu Kristo. Hata ninyi ambao mlidhani wokovu si chochote kile, nataka Mungu akuingize kwenye mashangilizo ya wokovu. Mungu akuingize kwenye matunda ya wokovu. Mungu akuingize kwenye furaha ya wokovu na neema ya wokovu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja sema amen.